Ndugu msikilizaji, kila kilichopo kwenye huu mkasa hakihusiani na ukweli, bali ni kazi ya sanaa. Majina ya mahali na majina ya husika yametumika kuwasilisha kazi ya fasihi tu. Kumbuka ni mkono wa Hassan Hei Mrisho. Unaweza kumpata kwa namba 062 354 650. Simulizi Club unaweza kutupata kwa simu namba 074 321 75 23. Nakaa na utathmini ulimwengu, nakaa na utazama ulimwengu, naona vijana tu, naona vijana, naona watu ambao sikukuwa nao, naona uzao uliozaliwa nikiwa jela, naona mazingira yaliyojengwa nikiwa jela. Batuli, the memory of moment. Hii ikiwa ni sehemu ya pili. Roman anatoa Morogoro baada ya kuitwa na wenzake waliofanikiwa kimaisha, akijua ni wakulima tu, ila baada ya kukutanishwa na mabosi wa marafiki zake wale, mambo yanabadilika. Je, unadhani nini kiliendelea kwa kijana huyu? Tuendelee na sehemu ya pili na ya mwisho ya mkasa huu wa kusisimua. Nyuma ya mic ni msimuliaji wako Mr. Simulizi kutoka ndani ya Simulizi Club. Tusonge. Umeona kama wanawake wanaweza, kwa nini mwanaume ushindwe? Nikajibu, tatizo sio kushindwa boss, ni kazi. Sina wito wa hii kazi. Kauli ile iliwashangaza sana. Bosi Mwarabu akatamka, ona huyu bwege heti wito. Wito umekuwa uchungaji wa ushehe. Nyie ndio mnaofeli kimaisha sababu ya kung'ang'ania mawito yasiyo na wito. Alipotamka akamtazama mdogo wake. Huyu kijana mpumbavu sana, tunamfungulia mlango wa maisha anakwama kuingia. Bosi Mpangala alishusha pumzi. Mke wake akauliza, kwa hiyo una maamuzi gani? Maana umeshajua tunajihusisha na nini. Sasa ni chaguo lako, tunasikiliza chaguo lako ni lipi? Kwa kweli iliniwia ugumu sana kupata mwafaka. Kupata mwafaka, kukubaliana ama kukataa. Niliuliza, nimekuja kwa kazi ya kilimo. Hii kazi ni kama vile mnanivuruga akili. Flora akawahi kutamka, hili jambo linahitaji maamuzi ya kiume. Sasa kama utahitaji kutupotezea muda kujadili jambo moja, naweza kusema pole sana, hatuna huo muda. Una machaguo mawili tu, unaruhusiwa kukataa na pia unaruhusiwa kukubali. Sasa tupo tayari kusikiliza uchaguzi wako. Alihitimisha kauli, macho yake yapo kwangu. Kama nikikataa, kuna baya lolote linaweza likanikuta? Nikauliza. Flora akawahi kumtazama mume wake. Mume wake hakutamka neno, walitazamana tu. Bosi Mpangala akamtazama kaka yake. Kaka yake akaongea neno. Flora alinitazama akauliza, sauti kama umechagua kukataa? Nikajibu, hii kazi siiwezi, haina faida kwangu, naona bora mniache niondoke zangu. Flora akawahi kuuliza, are you serious? Nilimtazama nikajibu, ndiyo, nipo makini sana na nipo sahihi. Jibu langu linapowafikia, Flora aliinuka akafunga kakijitabu alichokuwa nacho, akatamka, hongera kwa uchaguzi mwema. Alipotamka alipiga hatua. Mume wake aliinuka akanitazama pasina kutamka, naye alipiga hatua kuondoka. Bosi Mwarabu alibaki amenitazama jumla, alitamka, unajua kinachofuata kijana? Swali lake liliniogopesha kiasi. Nikajibu, unamaanisha nini bosi? Alitabasamu, akautazama mkongojo wake, akaushika vyema, aliinuka, akanitazama, akatamka, bye bye, wasalimie huko uendako, wasalimie marehemu wote. Sikuelewa anamaanisha nini. Baada ya kutamka aliondoka. Nikawatazama rafiki zangu, walikuwa wamenitazama kwa chuki sana. Uwe fala, umeharibu kila kitu, mipango yote umeharibu, alitamka Haji. Ni moja ya marafiki tuliokuwa nao. Paul Mushi akawahi kutamka, inabidi tufanye kitu, dili limekwenda sivyo ndivyo. Bado sikuwa nafahamu nini kipo mbele yangu. Paul, kuna nini kwani? Paul alinitazama tu. Akamtazama miongoni mwa marafiki tuliokuwa nao pale anayeitwa Nziku.
Pauli akatamka, huyu inabidi tumkwepeshe na kifo alichochagua. Pigo la moyo likadunda. Nilishangaa sana kusikia ile kauli. Wananikwepesha na kifo nilichochagua? Saa ngapi nimechagua kifo mimi? Nziku alitikisa kichwa akajibu, tutatazama itakavyokuwa. Baada ya Nziku kutamka, marafiki zangu waliinuka, wakanisogelea. Haji Makota alitoka nje. Aliporejea alikuwa kashika kamba. Niliinuka nijaribu kujihami, Pauli akawahi kutamka, kaa utulie mzee, tunafanya mpango kukuokoa. Umeshavuruga mambo, kifo kipo mbele yako. Kwa nini lakini? Mliniambia kuna kazi ya kilimo, sasa inakuwa nini hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Kabla sijatamka kauli, kabla sijakamilisha kauli yangu, walinivamia, wakanishika, walinifunga kamba miguuni na mikononi, wakaniziba mdomo kwa pande la nguo. Waliondoka, wakafunga lango. Nilibaki peke yangu ndani ya chumba cha kikao. Saa 4 usiku lango lilifunguliwa. Waliingia rafiki zangu wakanibeba, walinitupia kwenye gari kama robota la mitumba. Waliingia kwenye gari, kulikuwa na gari tatu, zote zimewashwa. Gari iliyokuwa imenipakia iliondoka. Zikafuatia kwa nyuma gari zingine. Gari zilizokuwa nyuma yetu zilikuwa mbili. Tulitembea na gari, tukafika msitu mdogo. Gari zilisimama, wakashuka wote. Walishuka wameshika mabegi. Sasa tukapige tukio ndo twende porini, alitamka Pauli Moshi. Akafungua begi lake. Mabegi yale yalikuwa na mavazi pamoja na silaha za kufanyia uhalifu. Walivaa mavazi ya uhalifu, walikuwa na bunduki za kisasa. Walikuwa wameniteremsha chini, bado nimefungwa kamba. Walipomaliza kuvaa, Ana alikuwa miongoni mwa waliopo pale. Alinisogelea akatamka, umebugi sana mwanangu. Pole mpaka wale wasichana walio kuhudumia siku nafika, wote kazi yetu ni moja. Walitumwa tu wakupokee na kukuhudumia kishua. Nilipigwa na butwa. Kwa hiyo ile nyumba hamna mfanyakazi? Niliuliza. Akajibu, hakuna mfanyakazi pale. Wote wale mpaka mimi, kazi zetu ni hizi. Umeifelisha dili mwanetu, alitamka. Wenzetu walikuwa wametulia wanamtazama. Pauli alitamka, Ana, twendeni, muda umefika. Sauti inapowafikia waliingia ndani ya magari yao, wakaondoka. Wameniacha peke yangu, sina silaha na nimefungwa kamba barabara. Ile sehemu ilikuwa ni msitu mdogo. Hofu yangu ilikuwa kwa wanyama wakali. Zilikatika sekunde, dakika kadhaa tangu waondoke. Nikasikia mlio wa bunduki. Ilisikika risasi moja tu. Kulikuwa na kituo cha kujaza mafuta vyombo vya usafiri karibu na tulipo. Nilihisi ndipo wamerejea kufanya uhalifu. Haukupita muda tangu isikike sauti ya bunduki. Gari tatu zilionekana kuja nilipo. Walikuwa ni wao. Walienda kupora. Waliniingiza kwenye gari. Safari ikafuatia. Tulitembea umbali mrefu kidogo. Gari zikasimama. Walinitoa nje. Pauli alishika kisu, akakata kamba zilizonifunga mikononi, akaniambia, huu ndio msaada wetu kwako. Ilifaa tukuue. Sasa unaweza kwenda popote utakapo. Pasina kusubiri angalau neno toka kwangu, Pauli aliamuru gari ziondoke. Waliondoka wameniacha, sijui pa kuelekea. Ilikuwa ni usiku. Ilikuwa sehemu ilikuwa imetawaliwa na ukimya wa ajabu mno. Oh Mungu wangu, naelekea wapi sasa? Nilijiuliza. Nilitumia madakika kadhaa kufikiria. Nilikata shauri, nikafuata barabara kurejea tulipotoka. Nilitembea sana, nilitembea mno. Mpaka nafika kuona mataa ya mjini. Ilikuwa weupe wa kutosha toka jua limeanza kutanda anga. Nilifika mtaa fulani, sikuwa nafahamu jina la ule mtaa. Tayari ilikuwa mapambazuko ya asubuhi, jua limeshaangaza, kila mmoja yupo kwenye harakati za kutafuta riziki. Nikiwa natembea, nilifika sehemu fulani ya biashara. Ile sehemu kulikuwa na magunia mengi mno ya mkaa. Nilikuwa nimechoka mno. Niliokota mfuko uliochakaa nikalala karibu na magunia ya mkaa. Muda naamka ilikuwa saa 7 za mchana na nililala kama majira saa 3 hivi. Nilipoamka nilikuta watu wakinunua mkaa ile sehemu. Kulikuwa na dada anauza mkaa. Nilimsogelea. Nilikuwa na njaa mno. Nilihitaji kuomba angalau pesa ninunue chakula. Dada, mambo vipi? Nilimpa salamu. Alinitazama kwa jicho kali mno.
Akajibu kwa dharau, umelala sehemu ya biashara yangu, nimekuacha tu. Na sasa umeamka, badala uondoke, unakuja tena kwangu. Sijui unataka nini we mwanaume. Nilimtazama kwa muda yule dada. Nilikuwa nimepanga kuomba pesa ya chakula, lakini kauli yake ilifanya nisitishe. Niliuliza, dada samahani, hivi unaitwa nani? Akajibu, ona sasa, unauliza jina langu tena? Nikajibu, kwani kuna ubaya dada? Alijibu, naitwa Kelista, unaweza kuondoka sasa. Nilijibu, asante Kelista, nilikuwa nimelala sehemu ya biashara ya... Kabla sijamaliza kauli, aliwahi kutamka, jamani, najua ulikuwa umelala sehemu ya biashara yangu, si uondoke sasa? Asante, nilitamka. Akawahi kujibu, jamani asante pia wewe kaka, si uondoke? Nilipiga hatua, natazama huku na kule, natazama ni wapi nitapata chochote kitu kutuliza maumivu ya njaa. Nilipita kwenye vibanda vya kina mama ntilie kuomba kazi ya kuosha vyombo, angalau wanipatie chakula. Lo, ya dunia mazito, ya dunia makubwa mno. Nilikutana na ya dunia. Kila mmoja alijibu anavyojisikia. Ni bora tu kuninyima chakula, lakini haikuwa hivyo. Ilifikia kumwagiwa maji walioshia vyombo. Mfyu. Mpuuzi mkubwa. Wenzako wanafanya kazi za kiume, wewe unakuja kuomba kuosha vyombo. Umekuwa mtoto yatima wewe? Kwenda mbwa wewe. Ni moja ya kauli niliyokutana nayo kati ya kauli rukuki za maumivu niliyokutana nayo. Yalinikatisha tamaa. Mpaka inafika saa 11 jioni sikuwa nimetia kitu mdomoni. Nilikuwa na njaa kiasi kwamba kutembea ikawa najilazimisha. Ilikuwa ni bahati, nilikutana na mtu. Alikuwa mtumishi anahubiri barabarani. Aliniambia anaitwa mtumishi Antoni. Mtumishi alinisaidia pesa ya chakula. Nilikula chakula. Usiku nililala kwenye mtaro chini ya daraja. Siku ilipita. Asubuhi niliamkia kutafuta kazi. Ilikuwa mtihani. Nilipata kazi ya kuunga tu. Kazi iliyonipatia pesa ya chakula tu. Usiku nililala chini ya daraja kwenye mtaro. Yalikuwa maisha yangu hayo. Sikuwa na pesa ya kulipia kulala kwenye gesti wala kupanga chumba. Maisha yangu yalikuwa unga unga. Kuna watu hawaaminiki kabisa katika dunia hii. Sikuelewa ni kwa nini waliniambia kuna kazi ya kilimo, alafu nafika nakutana na kazi tofauti na ya kilimo. Ilipita wiki moja naishi maisha ya vibarua, kulala mtaroni chini ya daraja. Ilikuwa Jumatatu. Dunia. Nilipata kibarua cha ujenzi wa ghorofa. Nikiwa nafanya kazi, fundi niliyekuwa kibarua wake aliniambia, dogo, hebu kaniletee sigara, kuna baiskeli na kitako chekundu, kachukue uwahi kurudi. Alinipatia pesa, niliondoka. Kulikuwa na baiskeli zimepaki. Kuna baiskeli niliona ina kitako chekundu. Nilichukua ile baiskeli, nilipanda. Sikufika mbali, nilisikia sauti, mwizi! Kilichofuata hakisimuliki. Kwa ufupi walinipiga mno, walinipiga vibaya sana. Mpaka anakuja fundi aliyenituma na kueleza kilichotokea. Nilikuwa hoi. Ilibaki kidogo tu anichome moto. Kwa kigezo mimi ni mwizi wa baiskeli. Sikuwa mwizi mimi. Maelezo ya fundi hayakuwa sahihi. Baiskeli yake ilikuwa nyuma ya jengo. Hakuniambia hivyo. Kitako cha baiskeli nilichochukua kilikuwa sawa na kitako cha baiskeli yake. Waliniacha, lakini nipo nyanga nyanga. Sina hata nguvu ya kufanya kazi. Na ninategemea kazi nayoifanya nipatie chakula. Mdogo wangu, pole sana. Nilikosea kukupa maelekezo. Kwa sasa bora uende nyumbani tu, ukafanye mpango wa kutibiwa. Nitakupatia 5,000. Alitamka ananipa shilingi 5,000. Pesa isiyo muda mahitaji yangu. Alitamka huku ananipa shilingi 5,000. Pesa isiyomudu mahitaji yangu. Sikuwa na neno, ila kila sehemu nilikuwa mgeni. Niliondoka. Kulikuwa na duka la dawa. Nilisogea kwenye duka la dawa. Mhudumu niliyemkuta pale alishtuka sana, akabaki ananitazama kwa muda. Akauliza, we ni mwizi? Hapana, naomba nisaidie, nina pesa ndogo. Nilikuwa nafanya kazi, fundi akanituma nimtafutie sigara. Nilikosea kuchukua baiskeli, wenye baiskeli wakanihisi mwizi. Ndio hivyo wamenifanya. Sasa umekuja hapa mimi nafanya nini ukiwa na hali kama hii? Aliuliza. Naomba unisaidie, nilitamka. Akawahi kuuliza, umeripoti kwanza polisi? Sikujibu.
Nilitulia, nimeinamisha kichwa. Damu zilikuwa zinanivuja mwili mzima. Shati langu lilikuwa limeloa damu. Yule dada alipatwa na huruma. Alinishika mkono. Nitakusaidia kaka yangu, lakini inabidi uende hospitali kupata matibabu ya uhakika. Alitamka huku ananiingiza ndani. Kulikuwa na chumba kidogo cha kutibia. Alinivua shati. Naitwa Augusta. Unaitwa nani? Aliuliza. Huku anachukua vifaa vya matibabu. Naitwa Roman Swai. Ah, pole sana Roman. Alikuwa na kazi ya kusafisha majeraha. Ilimchukua muda mrefu, alimaliza, akanipaka dawa. Alishusha pumzi. Msaada wangu umeishia hapa Roman. Kwa sasa unaweza kuondoka, alitamka. Nilichukua shati nivae. Alinishika mkono. Hii shati imeloa mno damu, nitakupa tisheti yangu ipo ndani, alitamka. Akatoka kwenye kile chumba. Aliporejea alikuwa na tisheti mkononi. Alinipatia. Nilivaa. Ile tisheti ilinikaa vyema mno. Nilimshukuru sana yule dada. Nilitoka. Ilikuwa saa 10 jioni. Sikuwa nimekula tangu asubuhi. Mfukoni nilikuwa na 5,000 tu. Yule dada alinipatia msaada tu, hakunitoza pesa. Njaa ilikuwa kali mno. Nikiwa natembea nilihisi kizunguzungu. Kulikuwa na nguzo ya umeme karibu na niliposogea nikakaa, nikawa naegemea nguzo ya umeme. Nikiwa nimekaa alikuja jamaa mmoja akaniuliza, "Oya mwanangu, kuna usalama kweli?" Alionyesha ni mtu mwenye huruma mno. Nilibaki kimya namtazama. Akatamka, "Mwanangu, unaumwa nini?" Nikajibu, ya, hali yangu sio nzuri. Da, aisee, pole sana mwanangu, alitamka. Asante, niliitikia. Akauliza, unaitwa nani? Nikajibu, Roman Swai. Aisee, mimi naitwa Mshamba, ni mwenyeji mno hapa Morogoro, alitamka. Akawahi kuuliza, vipi umekula lakini? Nikajibu, nahisi kizunguzungu, nashindwa hata kufata chakula. Akawahi kutamka, aisee, pole sana mwana, kama una hela hapo leta nikakutafutie chakula. Nilikuwa na 5,000 kweli, kutoka pale kufata chakula ilikuwa mtihani. Nilimpa ile pesa. Naomba uniwaishie chakula kaka, nilitamka. Aliwahi kuitikia, macho yake anatazama huku na kule. Usijali mwanangu, ni chapu tu, chakula kinakuja. Aliondoka haraka haraka. Kuondoka kwake ilikuwa ndo jumla. Da, aisee, dunia ina mambo sana. Je, unadhani nini kiliendelea? Unahisi nini atakuwa maisha ya kijana huyu? Basi tuonane katika sehemu inayofuata na ya mwisho ya simulizi yetu hii pendwa. Asante.